MTOTO KAUTAKA sehemu ya 12. Ilipoishia. Gile huku akimpiga mabusu na kwenda naye bafuni ili kumpa penzi la uhakika ili asahau yote yaliyotekea muda mchache uliopita. Ndo maana na mimi nakupenda sana mke wangu, cha kwanza unanijulilia vizuri kabisa, hata kwako sichomoki mwenzako, aliongea Davidi, ambaye alikuwa asemi kitu kwa mke wake. Kama sio Lipwata basi kwenye kikao cha mwisho akuwepo. Kwa Chansi sasa. Alifika katika nyumba la kitajiri ambapo hapo ndo kulikuwa kwa bosi wake. Alikuta utulivu wa kutosha nyumba ilikuwa nao na alimkuta Kathe katulia na anamsubiri kwa hamu kubwa sana. Hatimaye umefika kipenzi, nimekusubiri kwa hamu huku nikiona kama haufiki hivi, yani hapa nilipo mwenzako tayari nimezidiwa. Aliongea Kathe huku akirembua rembua, hata usijari nimefika mwenye kazi yangu, ondoa shaka, leo sitaki maneno, nahitaji vitendo zaidi na kila mmoja kumuonesha ufundi mwenzie. Aliongea Chansi ambaye alivua nguo zake zote huku akimvua na naye wote walibaki kila mmoja kama alivyozaliwa. Hapo ufundi ndo ulianza kwanza. Chansi alianza kumnyonya shingo mtoto wa kike ambaye alitulia, mikono ilipita kwenye matiti na kuanza kumtomasa vizuri kabisa, tena mdogo mdogo mwili mzima aliona kama una vibrate. Kathe ambaye alianza kupumua kwa shida huku miguu akianza kuirusha rusha. Mwishowe alidakwa mdomo na kuanza kunyonywa denda huku mikono ikishuka mpaka kwenye kitumbua na kuanza kukichezea kwa ustadi wa hali ya juu. Mtoto wa watu aliona nguvu zinamwishia kabisa na macho yote kafumba, mdogo mdogo alianza kukaa chini hapo. Chansi alimdaka na kumuweka sawa kwenye sofa na mguu mmoja aliuleta begani. Hapo alianza kumpa nje ndani huku mdogo mdogo utamu ulivyozidi kukolea ndo viuno kila mmoja alivizungusha na sauti za kilio zilisikika. Na mwanaume pia aligugumia kwa utamu ambaye alikuwa anaupata. Ilipigwa mechi ya bandika bandua mpaka inakuja kuisha, kila mmoja kalizika. Maana ilikuwa ikiisha laundi moja wanapumzika kidogo, wanaunganisha laundi nyingine mida ya saa 9. Hapo ndo aliondoka Chansi katika nyumba ya bosi wake huku wakipeana ahadi nyingi za maisha ili tu wasiachane. Mtoto wa watu alinogewa kabisa na pipi alamba. Kwa Romania sasa nyumbani. Kwani mimi nina mkosi gani? Kila demu lazima awe na mumewe, kwani hawa ambao hawana wanaume siwaoni au nataka kufa tu? Alijiuliza maswali mwenyewe. Ila tatizo ni watamu sana jamani, na wanaijua shughuli. Hivyo wakikupa lazima unafaidi kabisa, pia pesa napata, huoni raha hiyo, ila yanipasa kuwa makini sana, nitakufa mimi bila kutarajia kabisa. Aliongea Romania huku akijijibu mwenyewe. Mwili kama huu na ndo maana mademu wengi wanapenda kuwa na mimi. Ila sasa mbona Pendo hanitaki? Kwa nini anataka nimpe nini mimi jamani? Mimi napenda kweli, ila sitamkatia tamaa, nitajaribu kumshawishi kila nitakapopata nafasi. Aliongea tena na kujipa moyo huku akitoka nje kumsubiria, maana ilikuwa mida ya watu wa kazini kurudi. Kwa Chansi akiwa kazini huku mawazo kwa Kathe. Hakika mwenzenu nimeokota embe kwenye mti wa machungu, hapa ni kutulia sasa mwanaume ili nione maisha yangu jinsi atakavyobadilika. Aliongea Chansi ambapo alikuwa anamfanyia masaji mteja huku akili yake imehama kabisa na kujikuta akimfanyia kwa ustadi wa juu bila yeye kutambua. Maana hisia yeye zilimpeleka mbali sana. Na kujikuta mdogo mdogo anamfanyia huku kama akimtomasa furani hivi. Na alikuwa anafanyiwa masaji, alikuwa ni jimama, hivyo raha aliyokuwa anaipata mpaka alijikuta kafumba macho tu kwa utamu. Huku mwili ukimsisimuka, mashetani ya hamu yakimpanda. Itaendelea.